Mkuu wa wilaya ya Kati Bi Hamida Musa Hamis amefanya ziara katika maeneo mbalimbali katika wilaya hiyo kuwapatia sikukuu watoto, wazee pamoja na watu wasiojiweza. Akizungumza katika ziara hiyo huko Cheju wilaya ya Kati, amesema wameamua kuwatembelea watoto, wazee pamoja na watu wasiojiweza ili kuweza kuwapatia sikukuu pamoja na kuwapa elimu kuhusiana na maradhi ya korona na sababu zilizopelekea serikali kupiga marufuku watoto kwenda kusherehekea sikukuu katika viwanja, jambo ambalo lingeweza kupelekea kuongezeka kwa maambukizi ya ugonjwa huo.
Mjini kwa sababu mmefuata nini? Maelekezo, sio? Basi nimekuja kuwasalimia alafu niwape sikukuu, au hamtaki? Nataka eh? Lakini muendelee kubaki nyumbani, mjisomee nyumbani, si mnasoma? Msome tu hapa hapa nyumbani. Corona ikisha mnarudi shule, sawa? Haya, nyie watoto wazuri mmejua sasa corona nini. Hii ya kwako, maana si wote wanajua COVID-19. Wewe umejua mpaka COVID-19.
Bi Hamida ameelezea kuwa ziara hiyo ni kutokana na kufuata agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na kutaka wananchi kupatiwa elimu kuhusiana na janga la korona haswa katika maeneo ya vijijini.
Sisi kama wilaya tumeona ni vyema tupite kwenye vijiji tuone. Kwanza ni kujiridhisha kwamba watoto wamebaki nyumbani wakiwa salama na wazazi wao, lakini la pili kuwasalimia na kuwapa sikukuu kwa sababu tuna utamaduni huo. Lakini la tatu ilikuwa ni kuwasalimia wazee wasiojiweza, watu wenye ulemavu, wagonjwa. Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa dhumuni, na yote ni katika kusherehekea sikukuu ya Idul Fitri baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo leo tuliamua kuja kwenye kijiji cha Cheju Zuiani. Tunafahamu tuna shehia takriban 42 ndani ya wilaya ya Kati, lakini mara hii tumeamua tuje Cheju Zuiani. Ni miongoni mwa shehia zetu na tumeweza kukutana na watoto wakiwa majumbani mwao. Mimi niwapongeze sana wazazi kwa sababu maeneo mengine tumekuta wamewawekea wenyewe pembea zao nyumbani kuwafanya waendelee kufurahi, lakini wakiwa karibu na wazazi wao. Ni jambo zuri na niwapongeze kwa hilo. Lakini kwengine wameonekana wapo wanacheza tu kwenye maeneo yao ya nyumbani, nao tumeweza kuzungumza nao. Jambo la kutia moyo ni kwamba watoto wanafahamu nini corona, wanafahamu kwa majina yote, maana wapo waliosema COVID-19. Si jambo dogo kwa mtoto kumsikia anasema corona ni COVID-19, inaambukizwa hivi, madhara yake ni nini na nini. Kwa hiyo inaonyesha kwamba elimu imefika, lakini kama tulivyomsikia Mheshimiwa Rais kwenye hotuba zake alikuwa anatuahidi tuendelee kuwaelimisha wananchi na zaidi vijijini. Kwa hiyo huku ni kijijini, unaweza ukadhani kwamba walio ndani ya vijiji hivi hawajui, lakini wanajua kinachoendelea na wanatii maagizo ya serikali. Hilo ni jambo la kutia moyo na tunawashukuru na kuwapongeza sana wananchi. Lakini pia tumepata fursa ya kuwatembelea wazee wasiojiweza, tumesalimiana nao, wamefurahi na wanaipongeza serikali na kuishukuru kuona kwamba kila siku inawajali na inawafuatilia kuona wanaendelea na maisha vizuri.
Amewasihi wazazi na walezi kuendelea kufuata maelekezo yaliyotolewa na serikali ya kuwadhibiti watoto kuzurura na kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr wakiwa majumbani mwao ili kuweza kujikinga na maambukizi ya korona, kwani maradhi hayo bado yapo kwenye jamii ingawa yamepungua kwa kiasi kikubwa.
Wito wangu kwa wananchi kwamba bado korona ipo na inaua, ina madhara. Tuendelee kujikinga, tuendelee kufata maelekezo ya serikali yanayotolewa kila siku, tusiwe wakaidi, lakini tuendelee na shughuli zetu. Tunapaswa kuendelea kujitafutia kipato, lakini kwa kuzingatia misingi na maelekezo ya wataalamu wa afya ambayo wameyatoa. Tuvae barakoa, tuepuke mikusanyiko. Tunapokwenda kwenye mikusanyiko ile ambayo ni lazima tuende, basi tujiweke mbali mbali kwa zile mita zilizoagizwa, na kwa kufanya hivyo basi tutaendelea kujiweka salama na tuendelee na shughuli zetu.
Miongoni mwa wazee waliotembelewa, Mtumwa Ali amemshukuru mkuu wa wilaya kwa kuweza kuwatembelea katika kipindi hiki cha sikukuu pamoja na kuwapatia fedha na kumwomba kuendelea kuwatembelea pamoja na kuwasaidia kutokana na changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Lakini nashukuru kwa wilaya ya kututembelea na watoto wetu.
Pia nashukuru pia siha Mungu kujalieni salama, mufike salama pili salama. Siha nashukuru. Wananchi tena wito gani na watutembelee moto na watoto moto pita katutembelea, watugaie dawa sie wazee na tugaie vidawa, tugaie vidawa na sema tutizame wazee, bora sisi walezi watoto. Mtoto kama hana mzee hale peke yake hakai. Leo ina mzee. Pateleka uzuri.